Istihbabu talabi almauti fi ahadi alharamain. Mlango wa mwisho mfupi tumalizie dakika zetu ndogo hizi. Ina maana yake ni sunna mtu kuomba afie kwenye moja kwenye haram mbili, Makka wa Madina. Yustahabu talab almaut fi ahad alharamain alharam almakki walharam almadani lima rawahu al-Bukhari an Hafsata radhiyallahu anhuma anna Umar radhiyallahu anhu qala. Inapendeza mtu aombe kifo kwenye moja katika haram mbili kama jinsi alivyopokea Imam al-Bukhari kutoka kwa Hafsa, Allah mridhie, kwamba Umar radhiyallahu anhu alisema Allahumma urzuqni shahadatan fi sabilik, e Allah nakuomba uniruzuku nife shahidi, waj'al mauti fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam, najalia mauti yangu iwe kwenye mji wa mtume wako sallallahu alaihi wasallam, ziwe juu lake. Faqultu anna hadha, Hafsa kashangaa akamwambia Umar, dua gani hiyo? Ni dua ya maajabu yigitangaza Abdul kama kisi mnavyosema kayanza. Faqala yatini bihi Allah insha Allah. Umar akamwambia usijali, Allah atanikubalia dua yangu. Yani maana yake walikuwa wanaomba dua wa bil ijabati muqinin, wanaomba dua na kwenye jawabu wana yaqeen. Na wewe ukiomba dua uwe hivi, so ombe dua kwa kumtegeza Allah, omba dua na wewe unajua kama itakubaliwa. Ikakubaliwa. Warawa at-Tabarani an Jabir anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, na Tabarani anasema anapokea kwa Jabir, mtume amesema man mata fi ahadi al-haramain bu'itha aminan yawm al-qiyama, atakayefilia moja kwenye haram mbili atafufuliwa siku ya kiyama mwenye uaminifu. Wa fihi Musa bin Abdurrahman dhakarahu Ibn Hibban fi thiqat wa Abdullah ibn Muammal dha'afahu Ahmad wa thaqahu Ibn Hibban. Hii hadithi inavyoonekana inaweza kuwa ni dhaifu kwa sababu Ibn Hibban akimsapoti mtu akubaliki. Alikuwa na tabia ya kuwasapoti majahili, watu ambao hawajulikani, hawaeleweki, watu ambao ulama wa hadithi walikubaliana kama si sahihi. Na hiyo tukufu Islamu inatupa faida kwamba inajuzu mtu aombe dua kama hizi. Sikia Umar anaomba dua azike kwenye afilie kwenye mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio kwamba kumbe inajuzu mtu kuomba dua kufilia kwenye kijiji fulani, hasa ikiwa ni kijiji Haramain. Na kuna baadhi ya wanafunzi ambao ni wa kweli, wametuhadisia kwamba Sheikh wetu Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri walimuitishaga aende kuwa mmoja katika wale ile baraza kuu la mashekhe wa Saudia. Ni watu wadogo 10, ni mashekhe 12. Saudia pale mashehe wao wote walikuwa tu 12. Kwa sababu baraza la mashekhe si watu wote wawe. Kama jinsi nyumbani waliwahi kufanya baraza la mashehe wakaweka kila mtu. Almuhimu alipata shahada, almuhimu alipanda ndege, pakawa vurugu. Mpaka mtu mmoja ananiambia wallahi tunaikaa kwenye kikao cha mashekhe utazama kama ni ligala la sisgeret. Mmoja katika mashekhe ananiambia hiyo. Ya tunatukanana. Kwa nini? Kwa sababu ile dosari waliweka kila mtu. Kila mtu alienda Warabuni. Sio kila mtu alienda Warabuni shekhe jamani. Kuna mtu mwingine ameenda Warabuni hakumaliza. Kuna mtu mwingine aenda Warabuni hakusomea ilmu ya dini, amesomea mataa. Mwingine akasomea journalist, mwingine akasomea lugha tu ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu hakufuata ilmu. Ananiambia shekhe huyu alikuwa anahudhuria katika darasa, katika vikao hivyo, naye si mwingine shekhe wetu Shekhe Jamal Saleh. Ananiambia yani kuna wakati tulikuwa jazba zinatupanda, tunafukumiziana matusi humo, utazama ni kikao ligala la baadhi ya wakorofi kule nyumbani la subhanallah. Kwa hiyo hii ndio siasa mashekhe walifanya Saudia. Wanajua kama mashekhe wako sampuli tofauti, kuna shekhe ana jazba, wanatazama akhlaq, wanatazama tu ilmu, wanatazama tabia, mwenendo, ndio wanakuweza kuweka kwenye baraza la mashekhe 12 na wale mashekhe wote wa Saudia wengi. Kwa kifupi, watu wa Islam, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi inasemekana kwamba alimuomba aende kwenye baraza la mashekhe na yeye awe miongoni mwao, akakataa kwa sababu anataka afirie kwenye mji wa Mtume Madina. Ndio kisi baadhi ya wanafunzi ambao ni wa kweli wamenadisia. Sijasikia Sheikh anasema hivyo, lakini nimesikia wanasema. Na huyu ni Abu Bakar al-Khatib al-Baghdadi alimtarjuma Imam Dhahabi akasema katika dua zake aliombaga Abu Bakar al-Khatib al-Baghdadi, kuna dua fulani ameombaga dua tatu. Aliombaga dua tatu.
Dua ya kwanza akasema annahu lamma hajja, alipohiji Abu Bakr Khatib al-Baghdadi, Imam Dhahabi anazungumza kwenye Siyar A'lam an-Nubala, shariba ma'a Zamzam thalatha sharbat wa sa'ala Allah thalatha hajat. Alikunywa maji ya Zamzam alipoenda kuhiji, akanywa mizoo mitatu, akamuomba Allah dua tatu. Dua ya kwanza, an yuhaditha bitarikhi Baghdad, aandike tarehe ya Baghdad. Ulama walikuwa wanaandika tarehe za vijiji vyao. Ibn Asakir iko na tarikh Dimashq, ina elimu. Hicho kitabu ukibahati kwako ukinunua utasema huyu alikuwa ni bahari Ibn Asakir. Al-Khatib al-Baghdad na iko na kitabu chake andika tarikhi ya Baghdad. Jabara wewe uandike kitabu cha tarikhi ya Kayanza, tuandikia tarikhi ya Burundi. Ni katika elimu Sheikh. Kisha dua ya kwanza hiyo akunywa maji ya Zamzam anaomba. Na ya pili, wa an yumli alhaditha bijami al-Mansur, aandike hadithi kwenye jamia kubwa, msikiti mkubwa ambao ulikuwa ukibahatikiwa kuingia kutoa darasa katika huo msikiti unasifika. Ni kama leo mtu utoe darasa kwenye msikiti wa Haram, ni sifa kubwa. Na dua ya mwisho ya tatu aliomba akasema, wa an yudfana inda Bishri al-Hafi, nizikwe pembezoni mwa kaburi ya Bishri al-Hafi. Tumalize darasa la leo hapo, na kama desturi yetu hapata kama swali leo kama vile ilivyokuwa wiki iliyoisha. Kama yapo Abdul labda atayaweka kesho tukiwa na darasa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.